Nilisoma muda fulani uliopita kuhusu mhubiri mmoja aliyewaambia waumini wake kwamba angehubiri kuhusu uaminifu Jumapili iliyofuata, hivyo akawaambia waumini wake wajitayarishe kwa mahubiri yake kwa kusoma Yoshua sura ya 25. Basi Jumapili iliyofuata akaanza mahubiri yake kwa kuwauliza ni wangapi wamesoma Yoshua sura ya 25 na nusu ya mikono kanisani ikainuliwa. Akasema, vizuri sana. Sasa ninyi ndio nataka kuzungumza nanyi kuhusu uaminifu, kwa sababu kitabu cha Yoshua kina sura 24 tu. Sasa je, umewahi kufikiria kwamba imani yako haihakikishi moja kwa moja kwamba utasema ukweli? Sasa inapaswa kuwa alama ya maisha ya muumini kuwa mkweli kwa Mungu na kwa kila mtu mwingine. Tunaposafiri kwa mara ya mwisho katika kitabu cha Yakobo, mwandishi anaanza na changamoto hii ya ujasiri hapa katika sura ya 5 na mstari wa 1. Sikilizeni sasa ninyi matajiri, lieni na kulia kwa ajili ya mateso yatakayowajia. Kama tulivyosema awali, kuwa na utajiri yenyewe si dhambi. Ni matumizi mabaya ya utajiri ndiyo dhambi. Yakobo anaelezea baadhi ya matajiri hapa kama wanaokataa kuwalipa wafanyakazi wao. Hiyo ni mstari wa 4, kujifurahisha kwa tamaa zao bila kujali wengine. Hiyo ni mstari wa 5, na kuwatesa watu bila huruma. Hiyo ni mstari wa 6. Sasa Wakristo wanaweza kuwa na hatia ya matendo haya yote, lakini kwa kuwa tuna tangazo hapa kwamba hukumu inawangoja, inaonekana kama haya ni maelezo ya ulimwengu usioamini. Naam, wacha niiweke hivi. Yakobo analaani ukosefu wa uaminifu wa mtu asiyeamini na anamwonya mwamini kutoukubali. Lakini sasa hapa katika mstari wa 7 Yakobo anaanza kuhutubia hasa ndugu waumini. Anaandika, muwe na subira mpaka kuja kwake Bwana. Neno subira hapa linaelezea kukataa kulipiza kisasi. Wao wanaweza kuwa ni wafanyakazi ambao hawalipwi na hawa matajiri. Yakobo anawaambia Wakristo wasilipize kisasi kwa wale wanaowatendea vibaya. Kulipiza kisasi, kulipiza mabaya, hiyo ndiyo dunia inavyofanya. Sio rahisi ukitendewa vibaya, bila shaka, kuzuia ile hamu ya kulipiza, ya kurudisha kisasi. Anasema subiri, na unaweza kusubiri. Kwa nini? Kwa sababu unajua Bwana atarudi siku moja na atafanya kila kitu sawa. Mstari wa 7 unatupeleka kwenye shamba ili kueleza jambo hili. Tazameni jinsi mkulima anavyongoja matunda ya ardhi yaliyo ya thamani, akivumilia juu yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Naam, mkulima hawezi kufanya mvua inyeshe. Hiyo iko mikononi mwa Mungu. Anachoweza kufanya ni kusubiri. Yakobo anasema hapa katika mstari wa 8 kwamba hatutahitaji kusubiri kwa muda mrefu sana. Anasema kuja kwa Bwana kumekaribia. Kwa maneno mengine, Kristo anaweza kuja kwa ajili ya kanisa lake wakati wowote. Wakati tunasubiri, tunapaswa kujulikana kwa uaminifu wetu. Yakobo anarejelea hapa watu ambao wameapa au kutoa ahadi, lakini wanazitumia kudanganya, kuwapotosha watu. Leo tungeita hii kutengeneza mwanya kwenye mkataba, njia ya kukwepa ahadi. Yakobo anaandika hapa katika mstari wa 12, ndiyo yako iwe ndiyo na hapana yako iwe hapana. Fanya kile ulichosema utaenda kufanya. Ndiyo yako iwe kweli ndiyo, si labda au kama haitanyesha au kama nitajisikia. Wapendwa, dunia inajulikana kwa uongo. Wakristo wanapaswa kujulikana kwa uaminifu. Sasa Yakobo ana jambo la mwisho la kuzungumzia hapa na linahusu mtu kuwa mkweli kuhusu dhambi yake mwenyewe. Anaandika hapa katika mistari ya 14 na 15, je, kuna mtu yeyote kati yenu aliye mgonjwa?
Na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombe, wakimpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na sala ya imani itamponya yule mgonjwa, na Bwana atamwinua. Na ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Sasa lazima nikuambie, kumekuwa na mkanganyiko mwingi kuhusu kifungu hiki hasa, na pia kumekuwa na mambo mengi ya kishirikina yasiyo na maana. Kama una penseli, unaweza kuzungushia neno mgonjwa. Neno hilo linaonekana mara mbili katika kifungu nilichosoma tu. Katika mstari wa 14, neno mgonjwa ni neno la Kigiriki astheneo ambalo linamaanisha udhaifu wa kiroho. Paulo alitumia neno hilo katika Warumi sura ya 5 mstari wa 6, kwa maana wakati tulipokuwa bado dhaifu, wasio na msaada, kuna hilo neno, Kristo alikufa kwa ajili ya wasiomcha Mungu. Ugonjwa huu hauzungumzii ugonjwa wa mwili. Unaweza kuandika pembeni mwa Biblia yako hapo hapo karibu maneno dhaifu kiroho. Sasa hapa chini kwenye mstari wa 15 neno mgonjwa linaonekana tena, na hili ni neno tofauti na linamaanisha kuchoka kimwili. Neno hili la Kigiriki linatokea mara moja tu tena katika Agano Jipya, Waebrania 12 mstari wa 3, ambapo inasema kumtazama mfano wa Kristo ili hapa ndipo msichoke wala kukata tamaa. Kwa hiyo unaweza kuandika kuchoka kiroho pembeni mwa Biblia yako hapa kwenye mstari wa 15. Yakobo anawaambia wale ambao ni dhaifu na wamechoka kiroho waite wazee. Kwamba wazee wameitwa inaonyesha kwamba mkutano wao wa maombi unahusiana na mtu huyu kurekebisha mambo yake na Mungu. Ndiyo maana wazee wamealikwa kuja. Suala la dhambi ndilo hasa muktadha wa uchovu wa kiroho na kimwili wa mtu huyu. Kwa kweli hapa kwenye mstari wa 15 Yakobo anaandika, na maombi ya imani yatamwokoa, ambayo kimsingi inamaanisha kumrejesha yule aliye mgonjwa na Bwana atamwinua. Na hebu niwaambie wapendwa, hiyo ni hakikisho. James anawezaje kutoa hakikisho la urejesho? Naam, anaweza kwa sababu huu ni urejesho unaotokana na kuwa mkweli mbele za Mungu kuhusu dhambi. Kwa kweli Yakobo anaandika tena hapa kwenye mstari wa 15, na ikiwa ametenda dhambi atasamehewa. Sasa wanafunzi wa Kigiriki wanaelewa hili kama hali ya daraja la tatu. Unaweza kutafsiri ikiwa ametenda dhambi na kwa kuwa ametenda atasamehewa. Hebu niwaambie kinachoendelea hapa. Dhambi za mtu huyu zimemfikia. Yuko kama Mfalme Daudi aliyeandika, niliponyamaza kimya, yaani kuhusu dhambi yangu, mifupa yangu ilichakaa. Zaburi 32 mstari wa 3. Hivyo mtu huyu hapa anawaita wazee ili aweze kukiri dhambi yake na wao waombe juu yake na apate kuwa sawa na Mungu na nao na kanisa. Na 100% ya wakati hapa kuna uhakika, pale ambapo kuna ungamo la kweli na toba, kuna msamaha na urejesho. Mtu huyo anaweza kusimama tena sasa akiwa na dhamiri safi. Sasa vipi kuhusu upako wa mafuta hapa nyuma kwenye mstari wa 14? Yaani hili limekuwa jambo la kimiujiza sana kwa watu wengi katika makanisa mengi leo. Hebu niwaambie, halikuwa tu kupaka mafuta kwenye paji la uso. Hii ilikuwa kupakwa mwili mzima mafuta. Mtu yeyote amechoka angefurahia. Hii ni kama safari ya kwenda spa. Sasa wapendwa, hakuna nguvu za kimiujiza kwenye mafuta ya zeituni au maji kutoka mto Yordani. Nimewaona wahubiri wa televisheni wakinadi chupa ndogo za maji haya yanayodaiwa kuwa matakatifu kutoka Yordani na wanakuambia yatakuponya. Basi wanadanganya kuhusu hilo. Huenda kabisa aliyatoa kwenye sinki la jikoni kwake. Na kama kweli aliyatoa mto Yordani, aliiba kuyasafirisha kinyume cha sheria nchini, usiyanunue. Mtu huyo ama ni mwizi au mwongo. Labda ni vyote viwili.
Sasa tunajua kutoka kwenye historia kwamba mafuta ya zeituni yalikuwa ndiyo dawa bora kabisa wakati huo. Matajiri wa siku za Yakobo walikuwa wakijiosha kwa mafuta ya zeituni ili kujirudishia nguvu na kuondoa uchovu. Spiros Zodhiates, msomi wa Kigiriki, napenda kusoma maandishi yake, alikulia kwenye kisiwa cha Krete na alijua desturi hii kutokana na uzoefu. Aliona ikitekelezwa alipokuwa akikua mwanzoni mwa miaka ya 1900. Aliwahi kuandika kwamba ilitumika kwa uchovu wa kimwili na kihisia pia. Sasa una nini hapa? Kukiri kulirejesha waumini hawa waliotubu ambao hatimaye walikubali dhambi yao, wakawa waaminifu kuhusu hilo na wakasawazisha mambo yao na Mungu. Kisha dawa bora kabisa ilileta urejesho wa kimwili kwa miili yao iliyochoka. Sasa vipi kuhusu muumini ambaye amepotea kutoka kwenye ukweli na hajatafuta msamaha? Basi unatakiwa kuendelea kumwombea mtu huyo. Hatujui Mungu anapanga nini, lakini kama vile Eliya wa zamani, kama Yakobo anavyotukumbusha hapa, Mungu huzingatia maombi yako ya uaminifu. Kwa hiyo usikate tamaa juu ya mpotevu fulani ambaye unaweza kuwa unamwombea leo, kijana fulani ambaye si mkweli kuhusu maisha yake ya dhambi na mwelekeo yanapompeleka. Kwa kweli, Yakobo anaandika hapa katika mstari wa 20, yeyote atakayemrudisha mwenye dhambi kutoka kwenye upotevu wake ataokoa roho yake kutoka mautini na atafunika wingi wa dhambi. Hivyo jukumu letu linahusisha kuwafikia na kuwaombea. Na kuwaombea wafanye nini? Vema, kuungana nasi tunapoishi pamoja maisha ambayo ni ya uaminifu kwa Mungu na kwa kila mtu mwingine. Naam, hadi kipindi chetu kijacho pamoja, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.